Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbarouk Khatibu ameyasema hayo wakati akifungua kongamano la uhamasishaji wa sensa na utambuzi wa fursa za kiuchumi kwa viongozi hao, na hapa anaelezea umuhimu wa viongozi hao katika kufanikisha zoezi la sensa.
Uwezo wetu ni kuwaelimisha watu, ni kushajihisha watu, ni kuwafahamisha watu. Kwa hiyo ndio maana tukaitwa ili tuweze tukaiendeleze hii kazi. Lakini lengo la pili, sisi tuliopo hapa tuna uwezo mkubwa wa kufafanua mambo kidini, kiistilahi, kilugha, watu wakafahamu, na ndio maana tukawa tuko hapa. Lakini la tatu, kwa sababu sisi ni viongozi katika maeneo yetu, na ndio maana mkaitwa hapa, kwa sababu itakuwa wepesi utapatikana katika kuelimisha wengine.
Mapema katibu tawala mkoa wa Kaskazini Pemba Dr. Ali Hatibu Bakari ameitaka jamii kutoficha taarifa za watu wenye ulemavu.
Kuna makundi maalum, baadhi ya kaya zinaona kama ni tatizo kuweza kutoa taarifa zao. Kuna makundi kama mfano ya walemavu, baadhi ya kaya hawatoi taarifa za walemavu walionao katika kaya zao. Tunaambiwa kwamba kila Mzanzibari au Mtanzania lazima ahesabiwe.
Nao viongozi wa vyama vya siasa pamoja na viongozi wa dini wameahidi kuendelea kuihamasisha jamii pamoja na kuelezea umuhimu wa sensa.
Chama cha Mapinduzi tunasema kwamba tutashiriki nanyi katika kuhakikisha sensa ya watu na makazi inafanikiwa kwa 100%.
ACT Wazalendo tupo pamoja na yote yanayohusu sensa, na tutafanya kazi kwa nia safi na tutahakikisha watu wote watahesabiwa.
Tutawapa elimu sahihi ya kufahamu lengo kuu la kuhesabiwa ni nini, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka pale ambapo zoezi litakapokamilika